Wa ithbati albadai, lakini pia mashia wanathibitisha albadai. Badai maanake ujinga, wanisiani na kusahau, lillahi, kwa Allah. Mashia wanaamini kwamba Allah kuna vitu hajui na wanaamini kwamba Allah anasahau. Sheikh anasema wa maana albadai, nini maana ya albada? Maana yake wa maana albadai, na maana ya albada, maana ya nini albada? Katika moja ya itikadi muhimu kwa mashia albada. Nini maana ya albada? Sheikh anasema anna Allah ta'ala, maana yake ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yunshi'u hukman jadida, analeta hukumu mpya. Yunshi'u, analeta hukman jadidan, hukumu mpya. Lam yakun ma'luman lahu, haikuwa ni maalumu kwake. Lam yakun ma'luman lahu, haikuwa ni maalumu kwake, min qablu, kabla ya hapo. Yani Allah labda anataka kuleta hukumu mpya. Mfano kuna hukumu anataka kuifuta, anataka kuleta hukumu nyingine, maanake hukumu nyingine alikuwa haijui. Kwa hiyo baada ya kuona anafuta hii, anaweka hukumu nyingine. Mfano kama wewe labda ulikuwa unataka kufanya jambo fulani, lakini kuna kitu kikatokea, kikakufanya usifanye lile jambo. Hiki kitu ulikuwa haukijui, tuko pamoja? Au labda ulikuwa unataka kusafiri kwenda Dar es Salaam, kufika stendi ukaambiwa gari imeharibika, ulikuwa haujui tokea zamani. Kwa hiyo ukaahirisha nini? Safari yako. Kwa hiyo kuahirisha safari ilikuwa ni jambo ambalo haulijui kama utaahirisha nini safari, lakini limekuja baada ya kupata kikwazo fulani. Hiyo ndio maana ya albadaa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala analeta hukumu mpya, jambo jipya, baada ya kwamba jambo hilo lilikuwa halijui tokea zamani. Hii ndio maana ya albadaa. Qala al-Qummi, anasema al-Qummi, uweze ukatukana Sheikh, lazima utamke vizuri. Wa huwa min a'immati Shia, akiwa ni katika maimamu wa Kishia. Asema wa amma albadaatu, wa amma albadau, ama hii badau, fa haqiqatuhu, uhakika wake, fi lugha, katika lugha, adhuhuru, manake ni kudhihiri kwa kitu. Akisema fa haqiqatuhu, manake matumizi ya hili neno badaa, manake nini? Ni kudhihiri. Katika lugha ya Kiarabu, katika mazungumzo ya kawaida, ukisema badaa manake ni kudhihiri kwa kitu. Kama yuqalu, kama inavyosemwa katika lugha ya Kiarabu, badalana, zimedhihiri kwetu, surul Madina, ngome au kuta za Madina. Surul Madina, kuta za nini? Za Madina. Wakad yustamalu, na hutumiwa pia hili neno fil ilmi, katika elimu, bishaiin, kwa kitu. Wakad yustamalu, na pia hutumiwa hili neno fil ilmi, katika nini? Katika elimu, bishaiin, kwa kitu, baada an lam yakun, baada ya kuwa kile kitu hakikuwa hasilan, ni chenye kupatikana. Baada an lam yakun hasilan, hasilan maana yake chenye kupatikana, baada ya kuwa kile kitu si chenye kupatikana. Hayo ni matumizi ya kilugha. Yani hili neno badaa pia linatumika katika nini? Elimu, katika kujua kitu, katika kujua nini? Kitu.
Baada ya kwamba kile kitu lam yakun hasila, ilikuwa haukijui maana yake. Lam yakun hasila, ulikuwa haukijui maana yake. Sasa baada ya kukijua kile kitu, tunasema ulikuwa na sifa ya nini? Ya badaa, ulikuwa na sifa ya ujinga. Kwa hiyo badaa maana yake ni ujinga, kwa maana kuna vitu wewe huvijui kisha baadaye vinakuja kudhihiri kwako. Hadha, maelezo haya fil waqti alladhi, haya maelezo yanakuja katika wakati ambao yaatakiduna fihi, pale wanapoitakidi anna al-imama, kuwa imamu wao, la yakhfa alayhi shay'un, hakifichikani kwake chochote. Hadha, haya maelezo ya kwamba wao wanamsifu Allah subhanahu wa ta'ala na sifa gani? Albadaa. Haya maelezo wanayaleta wakati gani? Sheikh asema fil waqti alladhi, wanayaleta kile kipindi ambacho yaatakiduna fihi, wanapoitakidi anna al-imama, kuwa imamu wao, la yakhfa alayhi shay'un, kwamba kwake hakifichikani chochote. Yani wakati wanaeleza kwamba imamu wao hakifichikani chochote, muda huo wanasema kwa Allah kuna vitu vinafichikana. Si tunaelewana? Maana yake wanaamini kwamba maimamu wao ni bora kuliko nani? Allah. Kwa hiyo ule wakati wakiwa wanaitakidi kuwa maimamu wao hakifichikani kwao chochote, muda huo huo wanasema Allah subhanahu wa ta'ala kwake vinafichikana vitu. Qala al-Kulaini, anasema al-Kulaini, qala Abu Abdullah, anasema Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq, Jaafar as-Sadiq anasema inni la a'lamu, hakika mimi ninatambua, ma fi samawati, yale yaliyokuwa katika mbingu, wa ma fil ardhi, na yaliyokuwa katika ardhi, wa a'lamu ma fil janna, najua yaliyokuwa peponi, wa a'lamu ma fin nari, najua yaliyokuwa motoni, wa a'lamu ma kana, najua yaliyokuwa, wa ma yakunu, na yatakayokuwa. Nasallallahu salam. Maneno ya nani? Ya Kulaini anaeleza kwamba ameyanukuu kwa nani? Kwa Abu Abdullah Jaafar as-Sadiq. Huyo Jaafar as-Sadiq haya maneno ya kuyasema kwa sababu Jaafar as-Sadiq ni katika ahlu baiti, wanawatuhumu kwamba wamesema, hawajasema, bali haya ni maneno yao mashia wenyewe wameandika kwa mikono yao, kisha wakayapachika kwamba ni maneno ya ahlu baiti. Waqala Abul Hasani, anasema Abul Hasan, innal imama, hakika imamu wetu wa Kishia, la yakhfa alayhi, hakifichikani kwake, kalamu ahadin, maneno ya yoyote, minan nasi, katika watu. Innal imama, hakika imamu wetu, la yakhfa alayhi, hakifichikani kwake, kalamu ahadin, maneno ya yoyote, minan nasi, katika watu. Yani chochote unachozungumza huyo imamu anakijua. Wala tairin, wala hakuna ndege, wala bahima, wala hakuna mnyama, wala shay'in, wala hakuna chochote, fihi ruhu, kilichokuwa na nini? Na roho, isipokuwa anajua nini kinazungumza. Wala tairin wala bahima, sio ndege sio mnyama, wala shay'in, wala si chochote, fihi ruhu, chenye roho, ila shekhe anajua. Kisha asema faman lam yakun hadhihi alkhisalu, faman lam yakun, faman yule ambaye, lam yakun hazikuwa kwake, hadhihi alkhisalu, haya majambo, faman yule ambaye, lam yakun hazikuwa kwake, hadhihi alkhisalu, haya majambo, fihi kwake, falaisa huwa biimami, basi huyo sio imamu. Huyo sio nani? Sio imamu.
Tunayemjua sisi. Walirrawafidhi, na hawa mashia, Sheikh asema mu'taqadatuhum, itikadi zao. Walirrawafidhi, na wana mashia, mu'taqadatuhum, itikadi zao, allati, ambazo khalafu fiha, wamekhalifiana katika itikadi hizo, almuslimina, na Waislamu. Wako na itikadi zao, allati, ambazo khalafu fiha, wamekhalifiana katika itikadi hizo, almuslimina, na Waislamu. Wafaraqu fiha, na wakafarikiana katika itikadi hizo, sabila almu'minina, na ile njia ya waumini. Wa minha, katika itikadi zao, awalan kwanza kabisa, ashirku billahi, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza la mashia, kwanza ni kumshirikisha Allah. Dhakara Muhammadu, ametaja Muhammad ibn Yaqub al-Kulainiyu katika kitabu chake kiitwacho Usulul Kafi, wa huwa a'dhamu marji'in lishia, na ndiyo marejeo makubwa ya kishia. Leo Waislamu katika vitabu ukiacha Qur'ani, kitabu cha marejeo cha hadithi ni kitabu gani? Sahih Bukhari. Kwa hiyo kwa mashia kitabu kikubwa cha marejeo ni Usulul Kafi. Usulu Al-Kafi, so Al-Kahfi, Al-Kafi. Ndio Sheikh asema wa huwa a'dhamu marji'i, ndio marejeo makubwa lishia, kwa mashia. Sasa huyu Kulaini amesema fi babi, katika mlango unaosema anna al-ardha kullaha lilimam, katika mlango unaosema hivyo ardhi yote ni ya nani? Ni ya imam. Allah anasema innal ardha lillahi yurithuha man yasha, ardhi ni ya Allah, anamrithisha amtakaye. Lakini huyu shekhe ameweka ardhi yote ni ya nani? Ni ya imamu. Allah hana chake. An Abi Abdillahi, kutoka kwa Abu Abdillahi, qala, sema inna dunya wal akhira, hakika dunia na akhira, lil imami, hivi vyote vya nani? Nukta, tuko pamoja? Lil imami ni vya nani? Vya imamu. Ile akhira yenyewe ni ya imamu. Yadauha, anaiweka hiyo akhira, hiyo dunia, haithu yashau, pale anapopataka, pale anapopataka. Yani akitaka kumpa mtu zawadi, akitaka vyovyote vile ni yake. Wayadfauha, na ataitoa, ila man yashau, kwa mtakaye. Wayadfauha, na anaitoa, ila man yashau, kwa mtakaye. Jaizun lahu, hilo linajuzu kwake, minallahi, kutoka kwa Allah. Ni kama zawadi hiyo kutoka kwa Allah, kwamba afanye atakalo. Waqala al-Kulaini, anasema al-Kulaini, qala al-Imam Muhammad al-Baqir, huyu pia sio Shia, wanamsingizia. Anasema nahnu wajhu llahi, sisi mashia ndiyo uso wa Allah. Wa nahnu ainu llahi, na sisi ndio jicho la Allah, fi khalqihi, kwa viumbe wake. Wa yaduhu almabsuta, na mkono wake umekunjuliwa, birrahma, kwa huruma, ala ibadihi, kwa waja wake. Wa yaduhu, na mkono wake, almabsuta, umekunjuliwa, birrahma, kwa rehma, ala ibadihi, kwa waja wake. Shirki hizo. Wa dhakara al-Kulainiyu, na ametaja al-Kulainiyu, an Abi Abdillahi Jaafar as-Sadiq qala, anasema kana amirul mu'minina, alikuwa amirul mu'minina salawatullahi wa salamuhu alayhi, ambaye ni nani? Ali.
Kathiran ma yaqulu, ilikuwa mara nyingi anasema. Kathiran ma yaqulu, mara nyingi ilikuwa anasema. Alikuwa anasema ana kasimullahi, mimi ndio mgavi wa Allah. Ana kasimullahi, mimi ndio mgavi wa Allah. Baina aljannati wan nari, kati ya pepo na moto. Mimi ndiye ninayejua nani ende motoni, nani ende peponi. Allah akitaka jambo mpaka lipite kwangu, mimi ndio mgawaji hapa. Ndio najua huu mgao umfikie nani, nani usimfikie. Ana kasim, mimi ndio mgavi wa Allah. Baina aljannati wan nari, kati ya pepo na moto. Kisha anasema laqad utitu khiswala, hakika nimepewa mambo. Laqad utitu khiswala, hakika nimepewa nini? Nimepewa mambo. Ma sabakani ilaiha, hajanitangulia katika mambo hayo, ahadun qabli, yoyote kabla yangu. Ma sabakani ilaiha, hajanitangulia katika mambo hayo, ahadun qabli, yoyote kabla yangu. Yapi hayo aliopewa? Asema alimtu almanaya, mimi nishajua mauti yangu na kufa lini. Walbalaya, matatizo yangu nishayajua. Licha ya kuwa kwenye Qur'ani Allah sema inna Allaha ya'lamu, inna Allaha yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Yeye asema mimi nishajua manaya, kifo changu, yale mauti nishayajua mimi na wengineo nishajua, huyu atakufa wapi, huyu atakufa wapi. Walbalaya, matatizo. Wal ansaba, nasaba za watu zote ninazijua. Wa fasla alkhitabi, lakini pia fasla alkhitabi ni ule ufasaha wa kuzungumza, itwa fasla alkhitabi, yani upambanuzi katika mazungumzo. Falam yafutni ma sabaqani, hakijanipita kile kilichonitangulia. Falam yafutni, hakijanipita mimi, ma sabaqani, kile kilichonitangulia. Yani kile kilichomtangulia si kwamba ndio kimempita, kashakijua. Umeelewana? Yani sawa sawa mtu akukimwambia wewe kimbia tu, nimeshakujua. Kwa hiyo eleza kwamba yale yaliyompita, yale yaliyomtangulia hayajampita. Walam ya'zub anni, wala hakijanipotea mimi, ma ghaba anni, kile kilichonipotea. Walam ya'zub anni, wala hakijanipotea mimi, ma ghaba anni, kile kilichonipotea. Ukishasema kishanipotea, kishakupotea. Yani haya maneno utajua kabisa Ali hawezi kusema haya maneno ya kifidhuli, maneno ya kijahilia. Haya ni maneno ya mashia wenyewe wameandika kwenye vitabu vyao. Wa dhakara al-Kulaini, pia ametaja al-Kulaini fi babi, katika mlango unaosema anna al-a'immata, hakika maimamu, ya'lamuna, wanatambua, ilma ma kana, elimu ya yale yatakayokuwa, wama yale yaliyokuwa, wama yakunu, na yale yatakayokuwa. Wa annahu la yakfa alaihim shay'un, na hakika hakifichikani kwao chochote. Katika mlango huo akaweka hadithi asema an Abi Abdillahi alayhi salam annahu qala, amesema huyu Abu Abdillahi ambaye ni mmoja katika maimamu wa Kishia asema inni la a'lamu, mimi natambua, ma fi samawati wa ma fil ardi, najua yaliyokuwa katika mbingu saba na katika ardhi. Wa a'lamu ma fil janna, na najua yaliyokuwa katika pepo. Wa ma fin nari, na yale yaliyokuwa katika moto. Wa a'lamu ma kana, najua yaliyokuwa. Wa ma yakunu, na yale yatakayokuwa.
Mpaka hapa shekhe ametunukulia kauli za hawa Arrafidha Mashia. Hizo ni kidogo tu. Shekhe ameeleza hapa mbele akasema, wa kutubu Shia, na vitabu vya Mashia, wa muallafatuhum, na tungo zao, maliatun, vitabu vyao vimejazwa, bihadhihi tamati shirikia, haya mabalaa ya kishirikina. Wama marra, na hakuna kilichopita, au na kile kilichopita, lakini hakuna kilicho, wama marra, na hakuna kilichopita, illa ghaidhun min faidhin, ila ni kidogo katika kingi, ni kidogo katika kingi. Faidhu ni mmiminiko. Kwa hiyo kuna mmiminiko mkubwa huko. Hapa shekhe ametaja kidogo tu, ametaja nusu kikombe. Bado kuna malita na malita ya matusi mengine tutakuja kuona huko mbele, ambayo ni matusi makubwa ya nguoni. Yaani ukisikia matusi ya nguoni basi utakuja kuyaona. Kama utataka kujifundisha matusi, basi vitabu vya Mashia vimejaa nini? Matusi. Unaweza ukajifundisha matusi kwenye vitabu vya Mashia. Ila huna wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Vimejazwa. Naam. Muallafati ni tungo, yani manake vitabu, risala. At-tamati mabala ashirikia ya kishirikina. Mabalaa ya kishirikina. Naam. Na hakuna kilichopita isipokuwa ni kidogo tu. Naam. Jamani, nimesema tamati mabalaa ya ashirikia ya kishirikina.
Imamu, kwa hizi hadithi alikuwa anaambiwa ni hadithi
Naam.
hii hadithi ilikuwa inamuhusu Ali.
Hadithi